Shalala mtazamaji, leo tumefanikiwa kufika katika mji wa Kilgoris, Narok County, ambamo tumefanikiwa kufika hii eneo wamesema sijui inaitwa Kibera manzi, sijui ni wapi, lakini tamanio letu ni kwamba tunataka tukuje wajamaa wawili watatu tuwaulize maswali vipi na tuone kama je wajamaa watafanya vipi, igizo litakuwa salama au litakuwa vipi. Kipindi kiliyopita tulikuwa katika mji wa Nairobi, tumefanya maigizo, tumetembea eneo nyingi nyingi, lakini leo hii tumefanikiwa kupika hapa Kilgoris na wacha tufanye jaribio letu na wajamaa wawili watatu, alafu mambo yatakwenda shwari kabisa. Haya sasa, mtazamaji, nimefika hapa, nimepata jamaa mmoja ako shwari kabisa, anakaa ako mcheshi zaidi. Kwa majina tu kuna kuita nani?
Naitwa Mungwana Robinson.
Mungwana Robinson. Jamani, huyu jamaa anakaa kama ako fresh zaidi, ako safi kabisa. Kwa hivyo lengo langu nataka tu nimuulize swali mboga zaidi ambamo tuone venye kutakuwaje. Uko tayari vipi?
Niko ready.
Kwanza unakaa side gani hapa Kilgoris?
Hapa niko nde nini? Niko complex.
Unaishi complex. Haya dogo, so zaidi swali namba 1. Ningependa nikuulize hivi. Kwa Kiswahili tunasema ya kwamba ngoja ngoja umisa matumbo. Sijui unaelewa hiyo. Wanasema ngoja ngoja umisa nini?
Matumbo.
Kwa Kiswahili yani kwa Kisungu utasemaje? Hebu ni jaribio hilo.
Ngoja ngoja.
Ngoja ngoja umisa matumbo. Kwa Kisungu utasemaje?
Unaitaka kwa Kisungu?
Yeah.
Ngoja ngoja umiza matumbo. He. Umeconfirm vizuri mimi ni Mzungu? Mimi ni mzungu.
Unajua tutasema ya kwamba ni msungu, ila ni swali tu na ni jaribio. Ukifanikiwa man nitakuwa kitu, sikuachi hivyo. Kwa hivyo ni jaribio ambamo tunauliza ngoja ngoja umisa matumbo. Kwa Kisungu utasemaje?
Wait wait. Inaharibu matumbo.
Sawa, sasa kwa Kisungu complete.
Complete. Wait wait. It nini? It crashes nini? Matumbo.
Shalala, wait wait, it crashes matumbo msomaji. Unasemanga kwamba ngoja ngoja mwanangu misa matumbo, naielewa vipi?
Naelewa.
Sasa kwa Kiswahili kwa Kisungu utasemaje?
Naweza sema chill chill stomach pain.
We give up. Tuna give up.
Mwanangu, chill chill stomach pain, eh? Vipi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph Lekake.
Rasta, una jina la Rasta hapo katikati vipi?
Jina ni Nivigan.
Mwanangu una jina kali zaidi. Fresh zaidi. Ningependa nikuulize swali mboga zaidi. Je, uko tayari?
Niko tayari.
Sasa sikiza. Kule Tanzania mwimbaji mmoja anaitwa Diamond akaimba wimbo. Venye aliimba wimbo, kibahati mbaya kisiwi moja, kibahati mbaya kisiwi akaja akafanya piracy. Nawe kisiwi venye alifanya piracy akafungwa kwa gereza. Serikali ya Tanzania ikachukua yeye ikafunga gerezani. Je, utasaniambia huyu jamaa alikuwa na makosa gani ndiposa akafungwa?
Hakusikia labda
Hakusikia nini?
wimbo.
Ashachukua. Okay, nijibu vizuri bro. Umejaribu kujibu lakini hujanipa jawabu sambamba, nipe vizuri.
Unamaanisha kiziwi akaiba wimbo ya Diamond akaifanya pirate.
Yeah. Yeah. Akaimba kabla Diamond ai release. So akafungwa gerezani. Je, huyu jamaa alifanya kosa gani?
Si ni piracy.
Alifanya piracy. Uko sure?
Uko sure.
Uchabata mwanangu, umejaribu lakini umeanguka kidogo tu. Mwanangu umefurahia sana lakini hili litakuwa ngumu kwako, lakini wewe ni mwanaume, si ndio? So nataka ujaribu hivi. Nimesema ukilia, yani ukifanikiwa na kuoa shilingi ngapi?
300.
Sasa nataka ulie machozi. Ulie machozi yamwagike hivi. Yakimwagika na unalia kwa sauti, niko hayo. Kwa sauti. Kwa sauti bro.
Makofi.
Mwanangu, ikoje? Ikoje?
Ngoja.
Eh? Inua kichwa. Ah, mwanangu. Imekuwa ngumu, sivyo?
Bado najikaza.
Unachikaza.
Najikaza ni
Lakini imekuwa ngumu, si ndio?
Ngoja nilie kidogo.
Hebu toa sauti.
Oi. Ngoja nilie.
Ah, brother.
Machozi.
Ah, wacha mwenzako ajaribu. Shalala, mtazamaji, tumefika eneo katika mji wa Kilgoris. Enyewe nimekuambia tumepatana wa jamaa wawili watatu katika stage ya pikipiki, ambamo ningependa niwaulize maswali. Atakayefanikiwa mwenzangu nakwambia atawahi shilingi 200 na mambo yatakuwa salama. Dogo, unaitwaje?
Mimi naitwa Paminas Nyakundi man.
Paminas Nyakundi. Dogo, uko fresh, uko tayari au vipi?
Na niko tayari kabisa.
Nataka nikuulize swali mboga zaidi. Kuna hili tunasema ya kwamba ngoja ngoja umisa matumbo, unaielewa? Ngoja ngoja umisa nini?
Matumbo.
Kwa Kisungu, hebu nataka useme ngoja ngoja umisa matumbo kwa Kisungu, sema hiyo. Haya, twende. Nikujaribu mwanangu, shilingi 200 utajishindia tu.
0 0 broken intestine.
Wewe uchunge bwana, kitu nzito itamaliza wewe. Yes.
Sikia venye amesema 0 0 broken intestines. Ah, mwanangu chapata, umejaribu chapata. Ah, nani atajaribu? Mbona ogopa kwani? Mambo vipi brother?
Poa sana.
Kwa majina tunakuita nani?
Mimi naitwa James.
James. Swali niko nalo sio la hela mingi, ni ya shilingi 100 ukipata. Mtoto wa mamako mdogo kwa Kiswahili sanifu anaitwa nani?
Mtoto wa mamangu mdogo. Dadangu. Iwe dada, mtoto wa mamangu mdogo, mamangu mdogo kivipi?
Mtoto wa mamako mdogo kwa Kiswahili sanifu anaitwaje? Ah, msiongee tafadhali, ni wakati wake, sivyo?
Mama mdogo.
Anaitwa mama mdogo.
Ah, mtoto wa kambo ni dadangu. Dada au ndugu?
Anaitwa dada au ndugu, sivyo? Ah, huyu amepata mwenzangu. Na kwa shilingi 100 yako moto moto. Aaron. Kwa nini? Hii nataka tu ukimwaga machozi kutoka kwa macho yako na kwa imeina. Simama hapa. Umwaga tu machozi kutoka kwa macho hivi. Yamwagike tu hivi na kwa 400. Simama hapa. Saa hii simama hapa. 400. Simama hapa. Ulie. Haya, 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 haya. Oya, oya, kidogo, kidogo tujaribu huyu. Kidogo tujaribu huyu.
Swali ama nini?
Nikumkulia tu. Kwa 400. Haya, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Dennis Ragira.
Dennis. Sasa Dennis, nataka ulie tu. Machozi yakimwagika hivi nakupa 400 shillings hapa hapa. Si kesho. Twende kazi.
Wale unipiga. Ndalia, ngoja tu muone.
Eh. Haya, mpea mwingine muda.
Ndalia. Hapana, mbona?
Kama yako tayari?
Mimi?
Subiri kwanza, subiri. Kwa majina tunakuita nani?
James.
James, lia kwa sauti na kuwa pesa yako saizi.
Nikitani hivi na niseme siwe kwisha.
Tuelewane, tuelewane. Machozi unataka? Shilingi 400. Machozi toke.
Kama hakuna, kaa na mama yako, usikuja hapa.
Kuja. Utaenda ku 400 hapa, simama nikupe saa hii.
Wacha nilie.
Si ndio hii pesa 400 kwani leta nikupatie. Haya, nikuulize swali mboga, njoo hapa. Swali tofauti tu. Haya, tusikizane. Tusikizane. Hiyo swali nakuuliza sio ngumu, lakini nitakuwahi ka kitu tu, sawa? Kule Tanzania, mwimbaji mmoja kwa jina la Diamond aliimba wimbo. Kibahati mbaya, kisiwi moja akaja akafanya piracy. Huyu jamaa akashikwa akafungwa gerezani na serikali ya Tanzania. Je, huyu jamaa alifanya kosa gani? Tunyamaze, ni huyu anajibu.
Alifanya kosa gani?
Kwa nini alifungwa kwa gereza? Alifanya kosa gani?
Kwa sababu aliimba wimbo wa tabia mbaya.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Hiyo wimbo, kuna wimbo inaimba. Kuna wimbo inaimba.
Jamani.
Rudia hiyo swali kidogo.
Hiyo swali imekuwa la utata. Wacha niwaulize swali moja, ya? Mboga zaidi, sawa?
Rudia hiyo hiyo ya nyuma.
Hiyo imewachanganya. Wacha niulize swali. Hamna wazi, tulia. Sasa hizi nataka niwae mtu shilingi 100. Mmoja tu hapa, sawa? Hiyo shilingi 100 nakuwa hivi. Nichague mtu? Wacha niangalie nani nachagua. Njoo hapa. Kuja, kuja. Simama hapa. Simama hapa. Nataka utoe viatu yako. Tukipata socks yako ichararuka na kwa shilingi 100. Toa.
Socks yangu ijararuka.
Songa hivi.
Si chafu.
Kama ijararuka na kwa shilingi 100. Nyamaza. Toa viatu.
Vyote zote.
Pia yote toa.
Sasa itabidi aketi.
Na kama imetoboka, arudishe 100.
Kitapoka sikupei pesa. Toa.
Ana socks.
Mnyamaza.
Basi leo umeunda pesa hapa.
Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa. Acha niendelee kutoa pesa.
Ndio kazi leo bwana, umeangukia town service.
Ndio.
Tumefika eneo hii, tujaribu tuone ya kwamba show zitashika vipi, mambo yataendaje. Dogo, hebu njoo hapa, njoo, njoo mwanangu. Mambo vipi?
Fresh barida.
Fresh barida. Sasa nataka uzungumze wenye nakuuliza. Je, uko tayari?
Niko tayari.
If a tie can tie a tie, why can't I tie a tie like a tie can tie a tie?
Bultiin nagaa. Nageenyi badhaadhaa. Yooyyaa.
Mugambi, hiyo ni Kifaransa kwanza.
Hilo ni swali mboga zaidi, hilo ni swali mboga tu mwanangu. Ukifanikiwa tu kitu itakuwa salama.
Utaniona nini kakitu?
Ya, jaribu tu.
Eti, rudia, rudia.
If a tie can tie a tie, why can't I tie a tie like a tie can tie a tie?
I wish ningequalify kuwa mzungu. Kitu namaanisha ni hivyo kanini katae.
Yes, mimi mwenyewe sikusoma.
Ulikuwa unaongelea Katari, mahali nilienda juzi.
Sio Qatar. If a tie can tie a tie.
If can tie? Kani nini, kani can tie a tie?
Yeah.
Sasa halafu unajiuliza, nimesikia ukijiuliza hapo nini? Why can't I?
Shut up. Okay, just shut up.
Eh? Atai like nini? Alitie a tie tight.
Mwanangu umejaribu lakini umeanguka, umeanguka. Dogo, njoo hapa, njoo hapa. Mambo vipi rafiki yangu? Imekuwa muda bro.
Nipo tu mwana.
Upo nganga linaona yani uko shwari, uko wala wala. Mambo vipi lakini?
Nipo poa.
Saizi unaona uko. Hey, sasa hapa niko na swali mboga zaidi ningependa nikuulize. Je, uko tayari?
Uliza.
Ukifanikiwa hivi mwanangu nitakuwahi kitu ambaye ni salama kabisa. Je, nataka usungumze venye nazungumza. Je, uko tayari?
Ndio.
Nataka useme hivi. If a tie can tie a tie, why can't I tie a tie like a tie can tie a tie?
If a tie can tie a tie, why can't I tie a tie like a tie can tie a tie?
Yes! Yes! Yes!
Mwanangu weka uzito. Huyu jamaa ameua, huyu jamaa ameua, amekili. Sasa swali lingine la mwisho.
Yeah.
Mtoto wa mamako mdogo kwa Kiswahili sanifu anaitwa nani?
Mtoto wa mamangu mdogo. Dadangu.
Dadaka. Mwanangu, lakini kidogo umehema kidogo. Jaribu tu mtoto wa mamako mdogo kwa Kiswahili sanifu.
Dadangu mwana.
Dadako sivyo? Uko sawa, fresh. Majina yako yanakaa ni makali zaidi. Hebu nipe majina yako tatu.
Trillion check.
Sorry?
Trillion check Omolo.
Trillion. Mwanangu ni bilionea yani eti.
Trillion, trillion.
Oh, trillion, trillion. Fresh kabisa. Sasa hapo mwanangu niko na tongue twister ambapo yani ni Kitanzania kwa lugha nyingine. Sijui kama unaelewa. So ningependa usungumze venye nakwambia alafu tuone vipi inaendaje. Je, utasajaribu?
Fine, fine.
Fine. Haya. If a tie can tie a tie, why can't I tie a tie like a tie can tie a tie?
If can tie can tie a tie. What if can tie tie a tie?
Wazi.
Am I dumb, man?
Nigga man, umeharibu man, unachoma. If a tie can tie a tie, why can't I tie a tie like a tie can tie a tie?
If can tie can tie a tie. Why do can't tie?
Rasta.
Ulaaniwe na ufe kabla ya wakati wako. Goma.
Unachoma.
Mtoto wa mamangu mdogo. Si anaitwa cousin.
Mimi iko watu sipendi.
Ama binamu.
God have mercy upon us.
Asante zaidi. Kwa majina unaitwa nani?
Muungwana Robinson.
Assume ya kwamba mimi ni baba, wewe ni mtoto. Nataka uniulize aje, baba, je, ni mtoto wangapi kwa familia? Kwa Kisungu utasemaje?
Urudie maswali, wengine hatukwenda nini shule vizuri.
Baba, je, ni mtoto wangapi kwa familia kwa Kisungu?
Kwa Kisungu. Wacha niulize kwanza kwa Kiswahili, alafu nipate hiyo forum.
Sawa.
Tuko sambamba? Papa, mimi ni mtoto wangapi kwa familia yako, si ndio?
Kwa Kisungu sasa.
Kwa Kisungu. Father, eh? Among many in your family.
Father, among many in your family. Umejaribu. Sasa nikuulize la mwisho, la mwisho. Kusema ya kwamba ngoja ngoja umisa matumbo kwa Kisungu inasemwaje?
Ngoja ngoja.
Umisa matumbo kwa Kiswahili, kwa Kisungu utasemaje? Yeah.
Ngoja ngoja, si ndio? Hey, wait wait yani, eh? Hey, it disqualifies nini matumbo.
I'm disappointed.
Jesus Christ. God will judge.
Tumepata mani.
Umejaribu, umejaribu lakini hujapata. Usema hivi. Baba, je, ni mtoto wangapi kwa familia kwa Kisungu utasemaje?
Father. Father, which number? Ni ngumu bro.
Ni ngumu. Dogo, njoo nikujaribu.
Nenda. Kuja hapa. Kuja nikuulize swali. Umetuma mafuta. Kwa majina unaitwa nani?
Justus Ombasa.
Ongea kwa sauti bana.
Justus Ombasa.
Mtoto mamako mdogo kwa Kiswahili sanifu anaitwa nani?
Brian.
Anaitwa Brian. Kimbia ulete mafuta. Mtazamaji, usisahau tuko katika Quiz TV na tunafanya igizo katika mji wa Soko Mjinga, eneo la Kilgoris. Ukiangalia hapa nyuma kuna wamama wanafanya kazi iliyo safi zaidi ambamo inaitwa ni Soko Mjinga. Kwa hivyo mtazamaji, nakwambia kwamba usipinduke, bado tunazidi kung'ang'ana kutafuta atakaye faulu kutoka na shilingi zetu, lakini hata kama tutampata, lakini tuna imani ya kwamba tutapata atakayefanikiwa.
Kwa majina naitwa Job.
Job.
Ama baba yao.
Ama baba lao. Haya mtazamaji, mjamaa anaitwa baba lao kwa ufupi. Kwa hivyo baba lao, nina swali mboga zaidi ningependa nikuulize. Ukifanikiwa mambo yatakuwa salama. Je, uko tayari?
Uko na zawadi?
Zawadi ipo.
Nataka tuagirie kwanza utanipa.
Ukifaulu kwa hilo swala na kuwahi shilingi 100.
Yeah, 100.
Yeah. Uko tayari?
Hii 100 siku hizi kwa Kenya ni kitu kidogo ba.
Ah, si kidogo bana. Unajua kuna wengine kupata hiyo ni kazi. Lakini venye umesema baba lao naona ni kama unazo mwanangu. Unaona?
Jaribu.
Kule Tanzania mwimbaji mmoja kwa jina la Diamond aliimba wimbo. Venye aliimba wimbo hakukuwa ameurecord, hakuwa ameurelease. Unanipata? Kibahati mbaya kisiwi moja akaja akafanya piracy. Huyu jamaa akafungwa, akachukuliwa wapi? Gerezani.
Gerezani.
Akafungwa. Je, alikuwa na makosa gani?
Nafikiria makosa yenye alikuwa nayo ni ya kukopi, kuchukua wimbo ambao umeumbwa na mtu mwingine na kwenda kutoa picha au kurekodi na ili hali sauti si yake.
Ili hali sauti si yake.
Yeah.
Kwa hivyo una hakika hiyo ndio jawabu lako?
Hiyo ndio jawabu langu kulingana venye mimi nimeweza kufikiria. Hakuna kitu kingine inaweza kufanya mtu ashike vile.
Mwanangu umejaribu lakini umeanguka. Hilo sio jawabu.
Nimeanguka?
Ya, uchapata, hilo sio jawabu. Hamna.
Jawabu?
Unataka nikupe jawabu? Kama ulisikia venye nilikuuliza historia, nilikwambia kisiwi. Kisiwi hakuna venye atasikia wimbo.
Oh, yani uliniambia kisiwi.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
Hongera zaidi, umejaribu like. Mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Roji.
Roji.
Eh.
Ah, angalia huku. Roji, sasa nataka nikuulize.
Yeah.
Unawezana na tongue twister au Kitanzania?
Ai, mimi sielewi nazo.
Utaweza zungumza venye anazungumza?
Hapana.
Huwezi. Sasa waje nikuulize swali mboga. Mtoto wa mamako mdogo kwa Kiswahili sanifu anaitwa nani?
Mtoto?
Mtoto wa mamako mdogo kwa Kiswahili sanifu anaitwa nani?
Basi.
He's a very foolish person.
Haya basi, swali mboga sasa nimuulize kila mtu akisikia, si ndio? Haya sasa nataka ulie ni kwa shilingi 400 size 400 shillings. Yeah. Fanya hivyo, ukimwaga machozi hivi na kwa 400 shillings sasa tuende kazi. Haya, msikize mnyama akilia.
Siwezani.
Lia mwanangu nikupe 400. Kulia machozi tu hivi. Ah, jaribu. 400 shillings.
Mimi napenda hiyo. I want that. Nataka hiyo.
Mtazamaji, usisahau ni Quiz TV, tuko moto moto katika mji wa Soko Mjinga. Njoo dogo hapa, njoo tukuulize swali mboga zaidi, njoo. Haya, watoto msonga kwa barabara tafadhali. Songea hapa, sogea hapa. Sogea hapa ndani. Mtoke kwa barabara. Toka hivi. Songa hivi toto. Kuja hivi. Dogo, mambo vipi?
Poa sana.
Kwa majina tunakuita nani?
Philip Wagen.
Philip?
Philip Wagen.
Niko na swali moja mboga zaidi ninafaa kukuuliza. Ukifanikiwa mambo ni shwari. Kuchonga viazi kwa Kiswahili sanifu inaitwaje?
Kuchonga viazi. Ai, sijui sana.
Ah, uelewe hiyo. Uelewe hiyo. Haya, smoky kwa Kiswahili sanifu inaitwaje?
Smoking. Kuvuta sigara.
Ametudanganya akizidi kutudanganya.
Rudia.
Si ni kuvuta sigara.
Wacha nicheke.
Mtazamaji huyu amesema smoky kwa Kiswahili sanifu inaitwa kufuta sigara. Hey, hongera zaidi lakini haujapata jawabu mwanangu. Sasa je, utajaribu la kulia?
Shakulia.
Ulie ni kwa shilingi 400 size.
Siwezi jaribu kwa maana sielewi sana.
Kizidi nitakuita mshenzi.
Uelewi kulia?
Sielewi.
Haya, nashukuru basi, nashukuru basi. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama?
Kwa salama.
Kwa majina tunakuita nani?
Omanja Evans.
Evans. Sasa Evans, nataka nikuulize. Kuchonga viazi kwa Kiswahili sanifu inaitwaje?
Hiyo bado sijapata hiyo.
Haya. Toothpick. Unajua toothpick ukienda kwa hoteli ukikula ile kitu natolea uchafu kwa meno. Kwa Kiswahili sanifu inaitwaje?
Nimesahau lakini nilisikia juzi.
Hakuna bana. Ulisikia juzi lakini umesahau.
Nilisikia juzi kwa radio.
Sasa Ulisikia kwa TV.
kwenye TV.
Sasa nikuulize swali mboga basi. Utazungumza Kitanzania tongue twister. Venye naongea alafu ongea hivyo.
Naweza jaribu.
Haya, twende kazi. If a tie can tie a tie, where can tie tie a tie? Like a tie can tie a tie.
Hiyo siwezi. Hiyo siwezi.
Mwanangu ni rahisi tu.
Hiyo siwezi.
Swali gani ambamo wewe utafanikiwa? Ni kulia. Ukilia basi ni kwa shilingi 400.
Kulia bado siwezi lia kama mwenyewe sijapigwa.
Kwa hivyo lazima upigwe ndio ulie.
Mama niumie. Ama niumie saa zingine nikiishi na yale machungu ndio naweza lia.
Haya jamaa, nakushukuru tena, ni kipindi kingine tumefika katika mji wa Complex. Kumbuka nilikwambia tuko katika Kilgoris, Narok County. Mtazamaji, nimepata jamaa wawili watatu hapa ambamo tungependa tumuulize maswali vipi. Akiwahi mwanangu nakwambia anatoka na kitu ikiwa safi na akiwa fresh barida. Kwa majina unaitwa nani?
Nelson Tani.
Nelson. Sasa bro, kuna swali nataka nikuulize.
Niulize.
Ukifanikiwa na kwa shilingi ngapi?
200.
Shilingi ngapi?
200.
Sasa nataka kusema hivi. Wewe ni mama. Okay, mimi ni mtoto wako. Wewe ni baba, sawa. Sasa nataka niulize aje? Baba, je, mimi ni mtoto wangapi kwa familia? Baba, je, ni mtoto wangapi kwa familia kwa Kisungu?
Kwa Kizungu?
Baba, je, mimi ni mtoto wangapi kwa familia?
Na kama sikusoma?
Hata kama hukusoma kuna vitu vingine unajua tu.
English ni ngumu hata ongea. Kiingereza hii tuliacha kwa dirisha ya shule.
Hiyo haiwezekani bwana.
Haya, nikuulize Kiswahili. Kuchonga viazi kwa Kiswahili sanifu inaitwaje? Kuchonga viazi kwa Kiswahili sanifu inaitwaje?
Kwa Kiswahili sanifu? Mimi sijui, najua ile Kiswahili yetu ya kawaida.
Haya, inaitwaje?
Si kuchonga viazi.
Hapana. Kuchonga viazi ndio, lakini sio Kiswahili sanifu. Sasa si nimesema ya kwamba okay, nikuulize swali lingine. Ukifanikiwa hiyo na kwa shilingi 200 basi. Unajua kuzungumza tongue twister? Tongue twister.
Tongue twister.
Kitanzania.
Oi. Wewe nani ako wapi? Huyu jamaa amekuwa hapa na bega kamanda. Rombo tovu hapa.
Kwa hivyo umeshinda hiyo. Haya, kuna mwenye nitapata, kuna mwenye nitapata ajaribu. Njoo, njoo, njoo. Nakuuliza swali mboga. Swali mboga.
Kula mahindi. Wapi kwanza lugha kichembe tovu yani?
Ramba tada, ramba tena mzimbi ti. Unasembe tena mamba taje?
Weka uzito brother.
Shikile mbeti.
Haya, kwa majina tunakuita nani?
Lembe Tenox.
Lembe Tonox. Ah, jamani. Hiyo ni jina gani hiyo?
Hiyo ni jembe tena amba tangu.
Ah, okay. Sasa nataka nikuulize swali mboga. Kuchonga viazi kwa Kiswahili sanifu inaitwaje?
Kuchombo tonga viamba tazi.
Mungu akubariki popote ulipo.
Thank you very much.
Kuchombo tonga viamba tazi. Sinimbe tiyo kuchombo tonga. Akumbo tuna swamba tali. Sikimbe tia. Akumbo tuna swamba tali ngimbe tene. Ni kuchombo tonga viamba tazi. Kuchonga viamba tazi hakuna swamba tali ngimbe tene. Kuchonga viazi hakuna ai thimbe tinga hakuna bwa.
Ah, weka uzito. Mwanangu umejaribu.
Rwamba tabe.
Ah, rwamba tabe. Nikwambie hivi, wacha nikwambie hivi. Nataka mtu mwenye umwage macho, sikiza. Umwage machozi kutoka kwa macho yako ni kwa shilingi 400 size 400 shillings. Ukilia.
Skimbe tia.
Ah, tuelewane. Ulie machozi ya mwaike hivi nikupea 400 shillings. Twende kazi.
100.
Relax. Ni huyu.
400.
Na unalia kwa sauti. Saa hii tu. Na kwa sauti.
Huwezi nipa dakika mbili.
Ah, twende.
Huwezi nipa dakika mbili.
Twende.
Huwezi nipa dakika mbili mbili.
Alia.
Sasa nilimbetia.
Zenye machozi itatoka na siwezi kosa. Nyamaza bwana.
Mo gbé, mo kú, mo dáràn.
Unaniharibia. Unaniharibia.
Huyu jamaa hapa amesema ako tayari kujibu tu maswali. Je, uko tayari?
Ah, niko tayari.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Moses.
Moses.
Yeah.
Aya, Moses, sasa nachukuliza hivi. Utazungumza Kitanzania?
Eh?
Kitanzania.
Kitanzania.
Yeah. Ukiwa inakuwa shilingi 100, Kitanzania ni tongue twister. Uko tayari? Nataka useme hivi. If a tie can tie a tie, why can't I tie a tie like a tie can tie a tie?
Yeah. If a tie can tie a tie, I cannot tie like a
Niulize mimi. Kila mtu ako na wakati wake. Haya kidogo.
Hebu rudia.
Haya narudia. If a tie can tie a tie, why can't I tie a tie like a tie can tie a tie?
If a tie can tie a tie, why a tie can tie a tie like a tie?
Oh, bro, imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu. Wazi. Sasa nataka usungumze hivi. Kidogo. Nataka usungumze hivi. Ngoja ngoja umiza matumbo kwa Kisungu utasemaje?
Waiting waiting. The same.
Soba.
Pumbavu sana.
Mambo vipi? Poa. Kwa majina tunakuita nani?
AKA.
Tafadhali si tusikize venye anaongea. Haya, nataka ulize hivi. Ngoja ngoja umiza matumbo kwa Kisungu utasemaje?
Waiting waiting. Hiyo ni ngumu.
Haya, njoo njoo dada ujaribu. Ni swali tu, kuja. Songa hivi, songa hivi. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth. Niko tayari kukuuliza swali. Je, uko tayari?
Yep.
Hebu niambie, kuchonga viazi kwa Kiswahili sanifu inaitwaje?
Si ni kuchonga. Sijui.
Haya, nikuulize swali lingine. Eh? Ngoja ngoja umisa matumbo kwa Kisungu utasemaje?
Waiting waiting.
Sasa unauliza swali moja.
Guys, ngoja kidogo.
Sawa. Tuelewane, tuelewane.
Sasa
Kidogo. Kwa majina unaitwa nani?
Mama Bravi.
Mama Bravin. Sasa Mama Bravin, nataka nikuulize. Tuelewane. Ukishinda nakupa shilingi ngapi?
100.
Umeenda kwa hoteli? Ukakula chakula. Ile toothpick unaitolea chakula kwa meno, kwa Kiswahili sanifu inaitwaje?
Sijui. Kujibu hiyo bwana.
Umeshinda hilo. Haya, acha nikuulize, kuchonga viazi basi kwa Kiswahili.
Nitoka shule kitambo.
Mwenye atajaribu kuuliza swali.
Wacha nijaribu kama nitaweza.
Tumpe baba nafasi. Kwa majina unaitwa nani?
Martin Wangilo wa Makada.
Ah, jamaa ako na jina safi zaidi. Sasa bro, nataka nikuulize hivi, ya? Toothpick kwa Kiswahili inaitwaje? Toothpick kwa Kiswahili sasa hivi.
Ni kijiti ya kutoa nyama meno kwa meno.
What he has eaten, nobody knows.
I'm disappointed very much.
I'm sorry, what?
I'm disappointed very much.
What is it? What is it?
Amesema ni kijiti ya kutoa nyama menoni.
What is it?